Ungeinuka waone wanambalizi Wagadugu.
Kwa mara ya mwisho unakuja Mbalizi, hautakuja tena na haitokaa itokee tena. Safari yako ya mwisho unakuja Mbalizi, hautakuja. Umejiheshimisha na umeheshimika. Wanambalizi wote, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, waheshimiwa madiwani wote wamekusindikiza Mheshimiwa Patrick Mbilinyi katika safari hii ya mwisho. Yupo Mheshimiwa mbunge
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, poleni sana tena sana. Kwa kweli poleni mno. Ndugu yetu Mheshimiwa Patrick Mbilinyi hapa kwetu Mbalizi na jimbo la Mbeya vijijini alikuwa ni mdau wetu wa karibu mno. Tulikuwa tunafanya naye kazi kama vile na yeye ni sehemu ya serikali ya halmashauri yetu, na yeye alikuwa ni kipenzi cha wanambalizi. Ndio sababu unaona umati uliokuja hapa, kwa vile kwenye misiba na shughuli zote za kijamii pamoja na shughuli za maendeleo ya kiserikali tulikuwa tunashirikiana naye. Poleni sana, poleni sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu wa chama kwa vile naye ni mfiwa. Karibu mwenyekiti wangu wa chama.
Niko pamoja na waombolezaji, kwanza kwa tukio kubwa la ndugu yetu Wagadugu ambalo ndio jina maarufu hapa Mbalizi, lakini jina hili lina nembo katika nchi yetu ya Tanzania. Yaani uwe Arusha ukisema naenda Mbeya, Mbalizi Wagadugu. Ukiwa Sumbawanga unasema naenda Mbalizi Wagadugu. Uwe Dar es Salaam vivyo hivyo, naenda Mbeya Wagadugu Mbalizi. Nembo hii ametuachia, lakini mwenye nembo leo hatunaye tena. Tunaumia na tunasikitika. Nitoe pole kwa heshima madiwani. Poleni, poleni sana kwa pigo kubwa la kaka yetu ambaye mimi pia alikuwa rafiki yangu. Ni wiki tatu tumekutana pale Ifisi, lakini alikuwa akiumwa, tumesalimiana vizuri. Sikujua kabisa kwamba kumbe mbeleni hatakuwa naye tena. Ndugu zangu, haya ni mapito ya kila mmoja. Kama alivyosema mbunge, ni kweli tunaishi wote, tunaishi kama wanadamu. Siku ya kesho kila mmoja hajui. Dakika 10 zilizopo mbele yetu au siku 2 3 tutazitaja kwa mazoea, lakini Mungu ana mipango yake. Nachoomba kila mmoja kwenye dini yake anaposali tuendelee kusali. Viongozi nchini duniani wameleta dini kwa makabila yote ili uzipate, basi tukimbilie huko ili tukampokee huyu mfalme wetu wa ajabu ambao ni Yesu Kristo, na kila anayeamini, iwe ni msikitini, iwe ni madhehebu mbalimbali, hebu tuendelee tukimbilie makanisani. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niheshimu kwa kusema mbunge, pia niheshimu kwa kusema watu wote wa kutuletea mwili hapa ili na sisi kutuheshimisha wanambalizi ili tumuage. Tunafurahi sana kwamba asanteni kwa kutuletea baba yetu, kaka yetu ambaye na sisi tumeshiriki kumuaga ili tukamuhifadhi kwa pamoja.
kutoka jiji la Mbeya, viongozi wote kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya, tunaomba sasa turejee kwenye magari. Kwaheri baba yetu, kwaheri mpendwa wetu, kwaheri nyinyi, kwaheri mheshimiwa diwani wa viwango, kwaheri.